Hello, Francis hapa kutoka Graphics Tanzania, na katika video hii ya leo tunakwenda kuongelea jinsi gani mtu yoyote yule anaweza kuwa photographer. Mtu yoyote anaweza akajifunza kuwa photographer na akapiga picha nzuri sana na akapata pesa za kutosha kabisa, ikawa kama ajira yake, kama kazi yake kabisa. Kwa hiyo basi katika video hii ya leo tunakwenda kuongelea ni namna gani basi unaweza ukawa huyo photographer. Kama hata hauna idea kabisa, hata kama hujawahi kushika kamera kabisa kwenye maisha yako yote, bado unaweza ukashika kamera ukajifunza na ukawa photographer mzuri kabisa. Tuna ushuhuda watu wengi kwenye mtandao wamejifunza photography kuanzia zero kabisa, walikuwa hawajui, wakajifunza kwa njia ya mtandao na wakawa maphotographer wazuri kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kwa sasa hivi dunia hii ya sasa masomo yote yako kwenye mtandao. Chochote ambacho unataka kujifunza kiko kwenye mtandao. Unaweza ukajifunza kwa kupitia internet na ukaweza kabisa na ukafanya vizuri kabisa kabisa. Mfano mzuri ni kwamba mimi binafsi mwaka 2012 ilikuwa sijawahi kushika kamera ya professional photographer kabisa. Sijawahi shika kamera kabisa. Lakini mwaka 2012 nikaamua nataka nijifunze. Nilikuwa niko chuo kikuu nasoma chuo, nilikuwa nasoma mambo mengine tofauti kabisa, mambo ya computer science. Nikaamua nijifunze kufanya photography kwa sababu nilikuwa na muda mwingi ambao unakuwa uko free. Nikaamua kutumia huo muda kujifunza photography. Kwa hiyo basi kutokea hapo nikasema okay, nitaanzia wapi? Ikabidi niingie YouTube, nikaingia YouTube nikasearch. Kwa hiyo kwa bahati nzuri basi namshukuru Mungu kwa ninafahamu Kiingereza kidogo, nikajifunza kupitia watu wengine ambao walikuwa wanafanya photography nchi za nje. Wakanifundisha kwa mtandao, mimi nikiwa huku nikajifunza kupitia YouTube, nikajifunza kabisa. Kwa hiyo basi hata na wewe usiogope, hata kama haujui Kiingereza, usiogope kabisa, kwa sababu tayari wako watu wengi hapa Tanzania ambao wanaongea Kiswahili na wanajua Kiingereza na wameshajifunza tayari wao, na wako tayari kukufundisha wewe kwa Kiswahili ili uweze kujifunza kufanya photography. Kwa hiyo basi bila kupoteza wakati, kama ni mgeni kwenye channel yetu ya Graphics Tanzania, fanya kusubscribe ili uweze kupata video zetu tunapoweka kila wakati, na tutakuwa tunatoa masomo mbalimbali kwa mtiririko unaofuata masomo yote ya masuala ya photography na video production. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa cha kukumbuka ni kwamba photography ni rahisi sana. Sio ngumu, ni rahisi sana. Uwe tu unapenda kufanya photography. Kama unapenda kupiga picha, hata kama ni kwa simu yako, unaweza basi ukaimprove na ukafanya photography katika level ya ma professional au tunasema advanced photographers, ukafanya photography katika level ya kulipwa kabisa kama kazi. Mimi mwaka 2012 nilivyoanza, sikufanya kazi yote ya kulipwa, ila ikatokea siku moja wakatokea wanahitaji mtu wa kupiga picha kwenye sherehe ya mtoto wao maeneo ya nyumbani huko. Nikasema nipo tayari, nikafanya kazi ya kwanza. Tayari nilifanya kazi ya kupiga picha na video, na nilifanya kwa kamera ambayo ni ya chini sana. Kamera ilikuwa ni kamera ya chini sana ambayo hata usingefaa kufanyia kazi ya kulipwa. Lakini nilianzia hapo na nikalipwa vizuri na nikapata faida. Ile nilivyolipwa kazi yangu ya kwanza ikanitia moyo nifanye zaidi na zaidi. Kwa hiyo kutokea hapo nikaanza kufuatilia, nikajifunza kwamba kamera zipi zinahitajika kwa kufanya video, kamera zipi nzuri kwa picha, nikaanza kufuatilia, nikaingia kwenye mtandao, nikaangalia, nikajua oh, kumbe natakiwa nipate kamera hii na hii na hii. Baada ya hapo nikaboresha kamera yangu, nikabadilisha, nikachukua nyingine, na mpaka sasa hivi nimeboresha, nimechukua kamera mbalimbali na nimeweza kufanya kazi mbalimbali kuanzia 2012. Nimelipwa mamilioni ya pesa. Nimefanya kazi na makampuni makubwa kama vile Mobisol, makampuni makubwa sana kutoka Marekani, na hata nimeajiriwa kabisa sasa wakati mwingine kwa upande wa photography kama photography kabisa. Lakini yote yalianzia kwa mimi kuamua tu kukaa chini na kujifunza kwenye mtandao. Kwa hiyo basi kwenye video hii nitakupa link mbalimbali. Ukiangalia hapo chini kwenye description nitaweka link nyingi za kusaidia wewe kwenda kujifunza photography kwenye mtandao. Link kama unajua, kama unafahamu Kiingereza, nitakupa hizo link. Ni rahisi sana, utajifunza. Kuna zingine za bure kabisa free, na kuna zingine za bei rahisi sana kama $10. Unaweza ukalipa $10 ukapata kozi kamili. $10 ni kama shilingi 23,000 ya Kitanzania. 23,000 hiyo itakupa kozi kamili ya kujifunza, ambayo hiyo kozi itakurudishia hela yako zaidi na zaidi, na unaweza ukashangaa ukapata ajira ambayo haukuwa nayo kabisa. Kwa hiyo basi, ushauri wangu mkubwa ni kwamba kama wewe ni mwanafunzi wa chuo na unatafuta kitu cha kufanya kama hobby ili uweze kutumia muda wako vizuri ukapata na pesa kidogo, na kushauri ufanye photography au video production au graphics designing. Unaweza kufanya designing ya graphics na ukapata pesa vizuri tu. Mfano mzuri ni kwamba na rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunasoma naye chuo, yeye amesoma procurement, lakini baadaye nikamshawishi akaingia kwenye upande wa photography tukiwa chuo bado, akafanya photography kwa muda akajifunza, akafanya video production kidogo akajifunza, sasa hivi yuko vizuri sana. Lakini pia akaamua kujiongeza zaidi, akaenda akajifunza masuala ya graphics designing.
Sasa hivi ni graphics designer mzuri sana, anatengeneza logo vizuri sana, anatengeneza pamphlet hizi, flyers, yani ni designer mzuri mzuri haswa, na anakula hela, analipwa, na hiyo photography na video production imekuwa ni kama ajira kwake. Sasa hivi anafanya hiyo ajira, amekuwa amejiajiri mwenyewe, lakini pia ameajiriwa vile vile na anafanya kazi mbalimbali, na hata ukitaka naye akufanyie kazi yako, nitaweka namba hapo chini kwenye description, utaweza kumpata. Amekuwa ni photographer mzuri sana, amekuwa ni video producer mzuri sana na graphics designer mzuri sana. Na haya yote ni baada tu ya yeye kuamua kujiongeza, kutumia muda wake vizuri kujifunza masuala ya video production na photography ili kutumia muda wake vizuri. Kwa hiyo hata na wewe unaweza. Kwa hiyo basi kwa kuanzia kabisa, kwanza kabisa utaangalia video nyingine ambayo nimeshaiweka hapo chini. Ukiangalia hapo chini inaitwa ni kamera gani ya kutumia kama unataka kuanza photography. Kama wewe ndio mara ya kwanza unaanza, kuna kamera inabidi uanze nayo. Na utaangalia hapo ziko kamera nimeziweka hapo, nimeongelea kwenye hiyo video. Ukianza na kamera hiyo unaweza kufanya video na pia unaweza kufanya photography. Lakini pia baada ya hapo inabidi upate masomo sasa. Kwa hiyo fanya kusubscribe kwenye channel yetu ya Graphics Tanzania ili upate masomo yetu tunapokuwa tunayaweka. Lakini vile vile nitaweka linki kwenye channel zingine za watu wengine ambao ni maphotographer wengine ambao tayari wanafundisha photography na video production. Kumbuka kila mmoja ana uwezo tofauti na mwenzake. Kuna mwingine ana uwezo mzuri zaidi kuliko mimi na kuna mwingine na mimi nimemzidi uwezo kidogo. Kwa hiyo utajifunza kutoka kwa wote. Nitaweka linki hapo, utajifunza kupitia hao watu. Pata muda wa kukaa chini, pata muda wa kupractice. Kama ukipata hela kidogo kununua kamera yako, unaweza kuanza kupractice. Utajifunza kuhusu software za kueditia picha, software za kueditia video. Masomo hayo yote tutaleta kwenye channel yetu ya Graphics Tanzania. Kwa hiyo kaa tayari kabisa. Link ya muhimu sana ambayo nitaiweka hapo, ya kwanza kabisa nitaiweka kama unajua Kiingereza, nitaweka link ya kwanza hapo, ni channel fulani ambao wanafundisha kwa kulipia $10 tu. Alafu nitaweka link nyingine inayofuata hapo, ni jamaa mmoja wa YouTube anaitwa Peter McKinnon, utakuwa labda unamfahamu, yuko vizuri sana, atakupa motivation, atakuinspire, atakutia moyo ufanye photography, unaona. Kwa hiyo basi fuatilia hizo linki, ingia hapo chini, angalia hizo linki, utaweza kujifunza na mwisho wa siku utashangaa, utakuwa professional photographer, utaanza kuitwa kufanya kazi nje ya nchi, wapi, mikoa mbalimbali utakuwa unafanya kazi. Naweka linki hizo hapo chini ili uweze kujifunza. Ukiwa na swali lolote, comment hapo chini, andika swali lako au tucheke kwenye page yetu ya Instagram ya Graphics TZ au ingia kwenye website yetu ya www.graphicstz.com. Kwa hiyo basi mpaka kufikia hapo tutazidi kuweka video mbalimbali hapo chini, utajifunza na nina uhakika kabisa kwamba mtu yoyote anaweza kuwa photographer. Narudia tena, mtu yoyote anaweza kuwa photographer. Kama unapenda kupiga picha, uwe na jicho tu, jicho la kuona kwamba hii ni opportunity ya picha nzuri, unaweza kufanya photography na ukapata pesa. Usidanganywe na watu ambao hawataki ufanikiwe. Usidanganywe na watu ambao hawataki na wewe upige hatua kama waliopiga wao. Kama wao wameweza, hata wewe unaweza kuwa photographer. Kama mimi niliweza kwa kujifunza online kwenye mtandao bure kabisa, sijalipa hata shilingi 10. Nimejifunza na sasa hivi napata pesa. Hata wewe unaweza ukajifunza bure kabisa na ukapata pesa na ukapata ujuzi na ukafanya kazi zako nzuri ambazo utajivunia. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, Francis kutoka Graphics Tanzania, nikutakie siku njema. Bye bye.